Kristo. Leo nina somo fupi, ndoto na tafasiri zake. Ndoto na tafasiri zake. Ndoto nafikiri ni somo kama mwendelezo na nimeshawahi kufundisha, lakini kuna tatizo moja, ninapoanza kuingia kwenye eneo la ndoto, watu wanajenga sana hofu, kwa sababu siri zinataka kufunuliwa, na siri zipo kwenye ujumbe wa Mungu, kwenye ndoto, kwenye maono ya usiku, ndio kila kitu huwa kinafunuliwa, kinawekwa wazi. Tunaelewana wana Mungu? Ndoto na tafasiri zake. Unaweza ukaota ndoto lakini usijue tafasiri ya ndoto, usijue tafasiri za ndoto. Haleluya! Unaweza ukaona maono lakini usijue tafasiri ya nini? Ya maono. Maono unaweza ukawa ulikuwa na kwanza unafahamu zako zinachukuliwa kwa dakika chache, alafu unaiona picha ya kitu kile ambacho unataka kuonyeshwa, pap, alafu inapita. Saa nyingine unaweza kama hii, nimeona kama nyoka amepita hapa, baadaye unafumbua macho, hakuna nyoka. Tunaelewana vizuri? Hayo ni maono hasa amezungumzia ukiwa hata umekaa tu, ulikuwa umekaa, ila mawazo yetu huwa yanapotoshwa kidogo, ili upate kutazama kile ambacho Mungu anataka ukione. Mungu huwa anafunga kwanza mawazo yetu, alafu ndipo unakiona kitu kinapita. Inaweza kapita kitu, picha ya kitu fulani. Kwa mfano, na mume wako au mke wako ameshaanza kutembea tofauti, unaweza ukaonyeshwa pap, mke wako au mume wako yuko guest, lakini sio kwamba ulilala. Unaona tu pap, kama umeenda guest, umehama, umeenda guest, alafu na mume wako huyo hapa na mke wako huyo hapa. Hayo yanaitwa nini? Maono. Hayo yanaitwa maono. Bwana apewe sifa. Au unaweza ukashangaa huko huko Dar es Salaam ukaletewa picha ya nyumbani kwenu, pap, kijijini kwenu, alafu ukamkuta mtu, ukaona mtu analia, kuna msiba. Hayo ni mao. Mungu anaweza kukuonyesha maono. Hata usiku pia inawezekana ulitaka kulala lakini hujalala, kausingizi kadogo kama kanataka kuja lakini akajafikia kwenye level ya usingizi, unaona maono. Tunaelewana vizuri? Sasa hivi vitu watu wengi wameonyeshwa na Mungu lakini hawajui. Na hivi vitu maono, ndoto, watu hawajui. Wakati fulani unasikia sauti. Kuna ndoto, alafu kuna maono, kuna sauti. Tunaelewana vizuri? Kuna mtu mmoja nilikuwa naishi bachelor nyakati hizo za muda wa nyuma, akaja akaniambia leo nakuja, nataka nije nikusaidie kupika. Akaja akapika maharage, kila kitu kapika vizuri na nini. Alafu akaniambia basi utaendelea vizuri, utakula tu hivi, wewe ni rafiki yangu, hamna shida na nini na nini na nini. Sawa. Usiku ikaja ndoto, nikaona mti mrefu, alafu nyoka amelala kwenye mti ule. Mti unaenda hivi unarudi hivi, alafu nataka kuja kuniangukia mimi. Alafu anasema rafiki, alafu ule ile nyoka anasema hivi, rafiki yako nimekuja. Nikashtuka kitandani, nikaanza kupiga ubao wa kitanda. Mimi lini nimekuwa rafiki wa nyoka? Mimi lini nimekuwa rafiki wa nyoka? Sasa nakasirika, nasema haiwezekani niwe rafiki wa nyoka, haiwezekani. Sasa nikiwa nimekaa ndio najiongelesha, nikahamishwa, akili yangu ikapelekwa mpaka jikoni alipokuwepo yule mtu. Akili yangu ikapelekwa mpaka jikoni, yaani ukuta huu kwenye maono, huu ukuta huu si kitu.
Kwenye maono huu ukuta siki, unaona upande wa pili. Sijui kama naongea na watu mahali hapa. Kwenye maono huu ukuta si kitu. Yaani niko chumbani lakini nimekwenda mpaka sebule, nimeona mpaka sebuleni, nimeona mpaka alipokaa kwenye kiti, na maneno aliyokuwa anayaongea tayari yanaongeleka, yanasikika. Alivyosema kwamba wewe ni rafiki yangu, ndivyo nikasikia kwamba wewe ni rafiki yangu, nimekuja tu nikusaidie. Mambo ya kutaka kuja kuoana mimi na wewe hayapo tena, ila tu kwa huruma, kwa sababu uko peke yako, nimekuja nikusaidie. Sasa usiku ndio ile nyoka yuko kwenye mti ananiambia wewe ni rafiki yangu. Sasa nilipokasirika ndio nikapelekwa mpaka kwenye maono, nikapelekwa mpaka sebuleni, kile kilichokuwa kinafanyika. Kwa hiyo nilikuwa kwenye ndoto, lakini baadaye nikaja kuwa kwenye maono. Kwenye maono nimekuja kuonyeshwa mtu aliyokuja nikiwa nimekaa tu, lakini kwenye ndoto nilikuwa nimefunuliwa kwa habari ya yule nyoka ambaye alisema kwamba yeye ni rafiki ya, na mimi nikasikitika. Lini nikawa rafiki wa nyoka mimi? Mimi sasa najisemesha mimi. Nilipokuwa naendelea kujisemesha nikapelekwa mpaka sebuleni. Haleluya. Haya yalikuwa ni mao. Mtu mmoja alikuwa wananifanyia mambo ya siri ni ya mabaya mimi nilikuwa sijui. Nikaota ndoto karibu mara tatu, nikipeleka ujumbe kwamba Mungu ameniambia 1 2 3, wakawa wanabisha wanabisha wanabisha, hawakubali. Siku moja nimeamka asubuhi naenda kuhudumu mahali, nimeamka tu, nimeoga, nimejiandaa, nikasikia sauti inasema, mtu mmoja amesimama, namuona amesimama hapa, anasema hivi, wewe fulani unaweza ukamdanganya mchungaji? Sauti inasema wewe fulani unamdanganya mchungaji wewe. Ni kama haichukui dakika, kama sekunde 5 anapotea. Kwa hiyo hayo ni nini? Ni maono. Ni maono. Sasa kuna maono, kuna sauti inaweza ikakusemesha ukajiuliza, mbona kama mtu ameongea? Ila na shetani anaongea, ujue. Na shetani anaongea. Hamjawahi kuitwa na bibi zenu usiku fulani, bibi yako mchawi anakuita. Hujawahi kuitwa usiku? Inatokea fulani kidogo uitike kanyuti. Haleluya. Kwa hiyo shetani hana kitu chake hata hichi, vyote amekopi kwa Mungu. Yaani shetani hana kitu chake hata kimoja, vyote amekopi kwa Mungu. Vyote amekopi kwa Mungu. Kwa hiyo ni mdanganyifu. Tunaelewana vizuri? Sasa maono na ndoto ni vitu ambavyo vinatofautiana, lakini kuna sauti. Kuna sauti. Kuna aina karibu nne. Ya nne sasa, nimesema ndoto ya kwanza, namba 2 maono, namba 3 sauti. Namba ya nne ambaye watu wengi mmebahatika, unaambiwa soma kitabu fulani. Unaweza ukaota ndoto alafu ukaambiwa soma katika kitabu fulani, ukapewa mpaka na andiko. Na ukipewa andiko, amka asubuhi, anza kulisoma hilo andiko. Andiko lingine linaweza likalenga maonyo. Mungu pengine anakuonya. Usianze kusema ili andiko mbona gumu. Unakuta andiko lingine linazungumzia mambo mabaya ya kwako, ila Mungu alikuwa amezungumza kwenye ndoto akakuonyesha. Au andiko lingine linaweza ikawa limeleta faraja juu ya maisha yako, linakuletea faraja. Siku moja nilikuwa nimesikitika katika maisha yangu, na moyo wangu na nafsi yangu imeinama sana katika maisha yangu, nikitafakari mambo mengi ambayo nimepitia na mambo mengi ambayo nikitazama mbele sioni njia kwamba nitakuja kuwa nani. Je, nitakula nikashiba nyumbani kwangu? Je, nitakuwa na nyumba yangu nikakaa na mke wangu na watoto wangu wakala mezani pangu siku zote? Nikitafakari hayo ndani ya moyo wangu. Usiku nikasikia hawezi huyu ule wimbo wa Christina, wa nani, Christopher nani Mwangira sijui, hawezi kukuacha Bwana, hawezi kukusahau Bwana. Yaani, kwa hiyo Mungu anaweza kakujilia hata kwa njia ya wimbo. Kwa njia ya wimbo anaweza kakujilia kwa njia ya wimbo, hawezi kukusahau Bwana. Sasa Nikasikia hawezi kukusahau Bwana. Wimbo ule ulikuja usiku. Sasa ukisikia hivyo asubuhi, mwambie Bwana, ninakushukuru Bwana, wewe ni mwema, unastahili. Maana yake amekuletea ujumbe kwamba sijakusahau. Si kama naongea na watu mahali hapa kanisani, tunaelewana vizuri? Hizi ni faraja za Mungu, ni lugha za Mungu. Sasa unazijua? Hapa ndipo unapoteseka. Unazijua lugha za Mungu? Unapookoka kuna mambo mengi ambayo Mungu anayo kwa ajili ya maisha yako. Usifikiri tu tumekuja kuokoka hapa alafu ni kama vipofu tusioweza kuona chochote. Sisi sio vipofu. Sisi tunaongea na Mungu kwa njia ya ndoto. Sisi tunaongea na Mungu kwa njia ya maono. Sisi tunapata maelekezo na Mungu kwa njia ya sauti. Sisi tunaongea na Mungu kwa njia ya neno la Mungu. Sisi tunaongea na Mungu kwa njia ya nyimbo za watu walioimba, wale waliokuwa rohoni. Walio rohoni tunaweza tukaletewa wimbo, kumbe wimbo huo unakuja kutuokoa. Sio kama unanielewa vizuri. Na, nazungumza na mtu mahali hapa. Naongea na mtu mahali hapa. Haleluya. Mungu huwa anaongea. Mungu wetu Yesu sio bubu, anaongea, anatoa maelekezo. Umenielewa vizuri? Anatoa maelekezo. Hata we mwenyewe unaweza ukawa ulikuwa uko vizuri kiroho. Sasa Mungu anataka kuongea na wewe. Unaanza unajiona unatembea kwenye mfereji alafu una matope. Mfereji una nini? Una matope. Maana yake nini? Kwamba tayari njia zako zimeanza kuharibika za Mungu. Au unaongea huko unaingia chooni huko peku. Unaingia chooni huko njia zako zimeshaanza kuharibika. Au unatembea huna ndara, huna viatu, maanake utayari wako wa kimungu umeshaanza kuondoka. Ule utayari, ile neema uliokuwa nayo, ule upako, yale maombi, ule kusoma na unasoma neno la Mungu, kufunga kulikuwa kumejaa hivi. Lakini leo Mungu anakuambia tayari unatembea bila huna kinga. Utayari wako umefanyaje? Umeondoka. Unaota huko uchi. Hapo mnaogopa sasa. Mnaogopa nikimuuliza mtu ulishawahi kuota huko uchi, watu hawataki kujibu. Unaota huko uchi. Yaani from nowhere tu unatoka huko uchi. Usiku katikati ya watu stendi huko uchi mpaka unajishtukia, mbona niko uchi? Unakuja kushtuka, nilikuwa uchi. Tunaelewana vizuri? Kona kona zako, kama ulikuwa unatembea na mume wa mtu, ndugu, uko tayari kufumaniwa. Uko tayari kupigiwa zogo, huyo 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 huyo, lile lile lile, liangalia hilo hilo. Uko tayari, uko karibu. Uko karibu na kuaibika. Haleluya. Tunaelewana vizuri? Naongea na watu mahali hapa. Yaani unaota huko uchi. Uchi wa nyama. Ngoja nikwambie ndoto moja ambaye nilikuwa naongea sasa na watumishi, mko hapa wenye karama mbalimbali. Najua wote mna karama isipokuwa sasa hamjapata mwalimu wa kuinulia karama zenu. Wengine mna karama. Sasa mimi nianza kuhudumu, sijui kama kibali cha Mungu kiko tayari, ila ninasikia wito, nikaanza kuhudumu. Sasa nimetoka na gari kwenye ndoto, nafika sehemu traffic ananiambia hapa hupiti. Tunaelewana vizuri? Yaani kwamba nimevaa nguo za kitrafiki, alafu baadaye nikastopisha nakwambia, nikakamata nikamwambia wewe umevaa hizi nguo za nini? Maana yake kwamba nilijivika utumishi wakati mimi bado sijakamili. Sasa nimeenda, malaika wa Bwana wamesema bado. Sasa wewe ukiwa hujui unapuyanga tu. Toka pepo. Unakimbia kwenda kuhubiri, unapuyanga tu. Lazima uelewe umesha kibali cha Mungu tayari au bado. Na kwa nini utaelewa? Mungu atasema na wewe. Sasa ikanitokea mara nyingi mara nyingi. Mwisho wa siku mtumishi mmoja kutoka Zambia alikuja, nikamwambia Bwana, nina changamoto. Kila nikivaa nguo za kitrafiki, nguo za kiaskari katika ulimwengu wa roho, nikienda sehemu nastopishwa. Nastopishwa, naambiwa hapana, sio mahali pako. Kwa nini? Kaniambia Bwana, kafunge na kuomba, bado nafasi yako. Kweli umeitwa, lakini bado hujakaa kwenye position yako ambaye Mungu anataka. Bado Unahitaji sasa. Akaniombea hapo, ndio baadaye sasa, baada ya miezi kadhaa nikaanza kuona nikiwa nimevaa nguo za kiaskari, sasa ninaye na fimbo kabisa na mamlaka. Unaota una fimbo, maana yake una mamlaka. Unaota pengine kuna joka kubwa linakuja, mara from nowhere tu ulikuwa uelewi, mara umeshika fimbo unalitwanga. Ukilitwanga maana yake tayari kuna nguvu ulio nayo. Sasa unaota joka hili hapa, umejaribu kulipiga, hakuna. Manake nguvu zako ni chache, linakuja tu. Au unapigana na mtu, wewe ndio unakandamizwa mpaka unakoroma. Naongea na watu mahali hapa, naongea na kanisa mahali hapa. Sasa manake kila vita inayokuja katika ulimwengu wa roho lazima uwe na nguvu ya kushinda. Ukishindwa manake urudi kujitathmini uwezo wako wa kiroho. Ukishindwa urudi kujitathmini uwezo wako. Sio kama naongea na watu mahali hapa, uwezo wako wa kiroho. Haleluya! Naongea na watu mahali hapa, naongea na kanisa mahali hapa.
Shalom kanisa.
Shalom.
Mimi jana, ndoto yangu ya jana.
Ehe.
Jana nilikutana na dada Vero hapa, akaja kunialika kanisani.
Nani?
Vero.
Dada Vero, yes.
Kwa hiyo usiku nikaa namsihi Mungu anipe kibali cha kuja huku.
Ehe. Cha kufika huku.
Yes. Kwa hiyo wakati na nimelala nikaota ndoto mbili.
Ehe. Ehe. Tulie kidogo.
Ya kwanza nikaota kama wanakuja watu wengi, niko nao kama tunaomba.
Ehe.
Baadaye akatokea mtu ana sura mbili.
Ehe.
Yaani huku mwanamume, huku mwanamke.
Ehe, sawa.
Kwa hiyo nikaa nimeshika Biblia naomba.
Mhm.
Kaomba, wakati tunaomba yule mtu akapotea. Baadaye nikaa kama nipo kwenye gereza na wale watu ambao nilikuwa nao.
Ehe, sawa.
Wakati tupo kwenye gereza, lakini kuna mtu anataka kuingia.
Ehe.
Yule mtu lakini kama sio binadamu yani.
Aliyoinama sio?
Alikuwa anataka kuingia sio binadamu.
Aliyotaka kuingia gerezani sio binadamu.
Kwa hiyo nikachukua tena Biblia na wale watu wangu wa nyuma, tukawa tunaomba. Baada ya pale nikabadilika tena ikawa sio gereza.
Sawa.
Kwa hiyo kukatokea mtu akaja pale tukawa tumekaa naye.
Ehe.
Kwa hiyo kama malaika yani akatokea akatuokoa.
Akawaokoa nyinyi pale eneo hilo.
Na ikabadilika ikawa tena sio gereza, ikawa tu ni sehemu bustani pazuri kabisa.
Ehe.
Ndio nikashtuka.
Ndio ukashtuka. Nyingine ulioota nyuma, mimi nataka uliootaka nyuma, ambaye kabla hujakutana na mimi hapa, niambie kuna mambo ulioota kule nyuma.
Nyuma.
Ehe.
Nyingi naotaga nyoka wengi afu nawaua.
Nyota wengi unawaua.
Nyoka.
Wengi lakini unawaua?
Nawaua.
Unawaua.
Hii wiki mbili hizi mume wangu alikuwa ananiambia tunaota pia yeye pia anaota nyoka, alikuwa amesafiri.
Nani?
Mume wangu.
Ehe.
Ananiambia na mimi nimeota nyoka afu kuna nyota mmoja mkubwa anatufuatilia.
Ehe. Ehe.
Na ndoto nyingine ambayo nikiota ni lazima mambo yaharibike, nikiota na rafiki zangu wa primary au sekondari.
Ehe.
Kwa hiyo nikiota hiyo mambo yangu yote yanasizi.
Ukiota huko primary. Unarudi, maana yake nikwambia unarudi wapi?
Nyuma.
Nyuma. Okay, sasa hivyo vitu vyote ni ufalme wa giza. Ndio maana ulikuwa na Biblia unaomba. Mungu amekupa karama ya kufanyaje? Ya kuomba. Lakini pia ndio maana unaua nyoka. Maanake Mungu amekupa mamlaka, una nguvu fulani, Mungu anakupa mamlaka. Njoo nikuongezee upako hapa. Njoo pite mbele. Njoo, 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 njoo nikuongezee upako. Upako wa ajabu. Nataka nikupe upako wa ajabu. Utakapokwenda mahali popote, utakapoingia, utakapokanyaga mahali popote, tayari kutakuwa na, kama kuna giza, giza linatoweka. Kama kuna nguvu ya giza, giza linatoweka. Kama kuna uchawi, uchawi unatoweka. Kama kuna kitu kimesimama juu ya maisha yako kinazuia uchumi wa mume wako, kinazuia fedha za mume wako, kinakwenda kutoweka. Inua mikono yako juu, na kila mmoja inua mikono juu. Kuna nguvu moja inakuja kutoka mbinguni kwa Baba, kwa Baba, kwa Baba, kwa Baba, kwa Baba. Pokea, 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 pokea. Jazwa, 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 jazwa upako, jazwa upako, jazwa upako, jazwa upako, jazwa, jazwa, jazwa. Pokea, pokea, nasema pokea, pokea mwanamke, pokea mwanamke. Siku toka, lakini uweza wa baba yako unatoka.
Unatoka shimoni, unatoka shimoni. Wewe na mume wako kulikuwa na biashara mnataka kufanya, lakini imekamatwa, lakini imekamatwa, lakini imekamatwa. Biashara yenu inatoka, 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 biashara yenu inatoka. Karasaka saka saka. Naona adui alibadilisha pesa, alibadilisha pesa, akaleta pesa bandia. Sasa zinarudishwa, sasa zinarudishwa. Naziona pesa bandia, naona milioni 2 ambazo mlinyang'anywa, ambazo mlipoteza, pesa bandia, pesa mkapewa pesa ambazo sio zenyewe, zikapukutika kwenye mikono yenu. Mlimpa mtu milioni 2, lakini baada ya hapo akawarudishia hizo hela, hazikuja kufanya chochote. Lakini leo nasimama kama kuhani, nasimama kama nabii wa Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, narejesha. Kila mmoja ainue mikono juu, elekeza mikono yako. Huyu mama kuna baraka kubwa sana leo, amekuja mahali penyewe. Sekakakakaka sekakakakaka rika basukusakayanta ramandeke sekete. Pokea kwa jina la Yesu, pokea. Kamata tumbo lake, kamata tumbo. Kuna uharibifu wa tumbo, kuna uharibifu wa mahusiano. Anaua nguvu ya mapenzi. Achia pepo mamba, ng'oka, ng'oka, chomoka, chomoka. Narudisha mahusiano yako vizuri, narudisha mahusiano yako leo. Pokea kwa jina la Yesu, kashinde uingiapo, kashinde uingiapo, kashinde. Hiyo kuna mtu mlimkopesha milioni 2.
Yes.
Ikawaje?
Baada ya hapo mambo yote yani
Mambo yakaharibika, kila kitu kikapukutika.
Kabisa.
Mlimkopesha milioni 2. Ni mume wako alimkopesha milioni 2.
Yes.
Alafu baada ya kuja kuwarudishia
Mambo yakawa hayaendi tena.
kila kitu kikaharibika. Okay, sasa niliona milioni 2, lakini ilikuwa sio noti nyekundu za 10,000 10,000, zilikuwa ni pesa ambazo zimeshachakachuliwa. Yaani yule mtu alizipokea zile pesa, lakini baada ya hapo alienda akafanya makafara yake, alafu akawarudishia, ndipo nyota zenu za mafanikio zilipokuja kuchukuliwa. Hakuja na hela zenyewe, alikuja na hela zilizobeba roho, hela zilizobeba roho chafu.
Roho.
Mambo yakawa magumu. Baadaye mlipoona mambo yagumu, mkaenda kwa mchungaji, kwa mtumishi wa Mungu.
Ndio.
Mlipoenda kwa mtumishi wa Mungu ndio akawanadi mtoe milioni ngapi Ili mfanyeje?
2. Tufunguliwe.
Funguliwe. Mlitoa? Eh?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Zikaliwa. Sema tu, siogope. Sitaki hata mseme mtumishi wenyewe, sitaki, maana sio kazi yetu. Eh?
Mungu anajua.
Mungu anajua.
Chochote.
Ila zilienda.
Sisi tulitoa kwa moyo mkunjufu kama sadaka kwa kuamini kwamba Mungu yupo na anatenda.
Sasa naomba umwambie mume wako Jumapili aje, nataka nije niwaombee wote kwa pamoja.
Amina.
Sawa? Family niwaombee wote kwa pamoja.
Amina.
Tunaelewana vizuri? Ili yaliyoliwa na parare sasa yakarejeshwe.
Amina.
Umenielewa vizuri? Fumba macho yako niombe. Baba, nyota ya mume wake, nyota ya mume wake ilikochukuliwa, biashara ilikochukuliwa, kwa jina kuu la Yesu Kristo narudisha nyota ya mume wake mahali kokote aliko, nyota yake nairejesha kwa jina la Yesu Kristo. Kazi anayoifanya mikono yake iliyoibiwa nairejesha katika jina la Yesu. Kuanzia sasa, kwa damu ya Yesu, zile pesa bandia nazigeuza kuwa pesa halisi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea kwa damu ya Yesu Kristo, pokea we na mume wako katika jina la Yesu, amen. Hapa sikia, unaitwa nani? Unaitwa nani? Unaitwa Hawa. Sikiliza Hawa, jina la mamangu kabisa bwana. Mamangu anaitwa Hawa.
Bwana apewe sifa. Nikwambie kitu kimoja, Mungu hahongwi ndio amfungue mtu. Niko hapa, sili kitu cha mtu, ila karama niliyopewa namfungua mtu. Yeye ndio atapendezwa kusema ile madhabahu imenitoa mahali pagumu, lakini hakuna kukwambia lete pesa nikufungue. Hakuna hicho katika Ukristo, katika Upentekoste hakuna hicho, never ever, hakuna. Isipokuwa unaweza ukaja wewe kwa hiari yako kutoka wapi? Nyumbani, ukasema napeleka sadaka yangu kwa aposto kwa ajili ya mambo yangu, ila wewe uongee na Mungu, au nimefundisha ukaguswa, sawa. Lakini hakuna kukwambia unapitia nini, napitia nini, lete milioni 2 Mungu atakufungua. No! Mungu akubariki.